Tumekuja sasa. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana Irene.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo anaendelea kuiruhusu kila leo kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Hatuwezi kusema sisi ni wema sana mbele zake, lakini neema yake tu imeendelea kutufunika, watu wake, watumishi wake na watoto wake.
Kabisa.
Ni siku nyingine tena hili ni Bwana ametupa kwa ajili ya kutumika tena chumba cha siri.
Ndiyo.
Tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kuachilia vitu kwetu ili tuviachilie kwa watoto wake na watumishi wake dunia nzima.
Kabisa.
Nikupongeze kwanza, umependeza.
Asante, na umependeza mama.
Amina, nashukuru.
Amen.
Irene, leo tuna somo lina, unisikilize vizuri ndo tutaweza kwenda nalo sawa.
Sawa.
Lina maelezo kidogo
So mimi yani na mtazamaji, so mimi peke yangu.
ndo ya, lakini naanza na wewe ambaye tuko pamoja, huyo yupo anaingia.
Sawa. Ndiyo.
Leo tuna somo linalosema namna ya kutunza maisha mazuri ya kiroho. Namna ya kutunza maisha mazuri ya kiroho. Kuna neno lingine nimelishusha chini linasema tufanikiwe kiroho na kimwili, yasiyowezekana yawezekane.
Yani sasa sijui ni kama vile swali mimi naweza nikawa sasa nalipeleka kwa mtu mmoja mmoja.
No.
Yani unatuzaje imani yako kiroho? Ehe.
Au unatunzaje maisha yako?
Yani ya kiroho. Sawa.
Amen.
Naweza nikaanza kutoa majibu kabla hujafikia mahali. Karibu.
Kwa hiyo tufanikiwe kiroho na kimwili, yasiyowezekana yawezekane. Irene, kuna mambo ambayo watu wa Mungu tuko nayo, tukiangalia tunaona hayawezekani.
Ukiangalia katika macho ya nyama, yani moyo wako ndio umetazama.
Damu na nyama, unaona umechoka, umefika mwisho, umekata tamaa, unaona hayawezekani. Sasa ninachotaka leo Irene tutembee nacho, mtazamaji naye atuelewe, ni kwamba yasiyowezekana yawezekane.
Ndiyo. Kabisa.
Kama ana jambo amekuwa nalo toka huko nyuma haliwezekani, atakapoingia chumba cha siri kukutana na hili somo, ninamuomba alifuatilie mwanzo mpaka mwisho, asiishie njiani.
Asiishie njiani, kwa sababu mwishoni pale kuna zawadi ya maombi nzuri.
Yes, tena ambayo yanafungua kabisa yale yasiyowezekana yaweze kuwezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikuombe mtumishi umkaribishe Roho Mtakatifu atuongoze katika ratiba iliyo mbele yetu.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wa mbingu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya majira haya. Asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri tena. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtazamaji anavyoendelea kufuatilia chumba cha siri. Asante kwa sababu najua Mungu unaendelea kuwahudumia kupitia sisi. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, nikukaribisha mahali hapa kupitia Roho wako Mtakatifu, akawa mwalimu wetu, akawa kiongozi wetu katika kipindi hiki, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina.
Ubarikiwe sana Irene.
Karibu sana.
Irene,
Ndio.
naomba nikukumbushe andiko letu la ufunguzi.
Karibu sana. Hapo ndo nakupendea. Yaani kama ni zawadi Mungu atakuwa kuzidishia hapo.
Mwambie basi Mungu anizidishie zawadi.
Kwa kweli Mungu mzidishie mtumishi Beatrice kukumbusha hili neno.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Maandiko matakatifu toka kitabu cha Yakobo 1:24, 22 hadi 24.
2
Iweni watendaji wa neno.
wa neno.
Irene, neno ni maisha yetu, lazima tulitende.
Kabisa.
Ndio maana tunasisitizwa kwenye maandiko matakatifu, iweni watendaji na wala si tukisikia tukaliacha hatutakuwa na faida nalo, lakini tukisikia tukalitenda tutaona matokeo chanya.
Kabisa. Ndiyo. Wa neno, wasikiaji tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Irene, katika maisha tunaweza kuitazama hali tulizonazo tukaziona kwamba ni hali ambazo zimetufanya tuwe hivyo hivyo tulivyo, tukachoka, tukakata tamaa. Hali tulizo nazo au hali walizonazo watu wa Mungu, wakati mtu yeyote yule, na especially mtazamaji wetu, inawezekana kuna jambo uko nalo, hali uko nayo, na umefika mahali unaona kwamba haiwezekani, lakini naomba nimtie moyo kwamba
Tulionazo au hali alionayo yule mtu. Ndiyo. Haiwezekani. Kuna mtu anakuta anakaa hospitali muda mrefu, alafu hajui ataruhusiwa lini, hajui atapona lini.
Yaani mtu kama huyu anaona kama sasa haliwezekani tena.
Haliwezekani.
Anaona sasa kama madaktari wameshindwa vipi tena? Lakini akumbuka yuko daktari mkubwa
tena bingwa wa mabingwa ambaye hajawahi kushindwa na jambo.
kabisa, Na naambiaga siku zote anakuwaga na akiba ya vifaa. Yaani Mungu, yaani kama vile fundi, si ndio? Yaani tutolee mfano kama fundi labda wa nguo, fundi wa nani, yaani hakosi viraka, hakosi
ili aweke vizuri kitu chako. Unaweza kaenda nguo yako hii imeungua.
Kwa hiyo sisi hata sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni Mungu ametufinyanga. Yaani Mungu mwenyewe ndo tunajua. Ni huyu Irene nimempa mkono, nimempa mguu, nimempa jicho, nimempa kila kitu. Kwa hiyo ninapopata shida pale unapomwambia bwana nimepata 1 2 3, ana uwezo kufanya nini?
Ikitokea leakage, Irene, ngoja nikwambie, yani wewe unaendaga mbali. Hongera, hongera kwa kwenda mbali. Mungu ana store. Store kwa Kiswahili inaitwa gala, eh? Gala. Yaani Irene kuna kidole, kuna kucha, kuna nywele, kuna jicho, kuna ana store. Mimi Irene nasoma sana vitabu Sana.
kabisa. Ndio maana unaweza kujikuta kwamba na huwa narudi nasema mwambie Mungu. Haijalishi kwamba una jambo kubwa namna gani, na Mungu ametuambia katika maandiko akasema hakuna jambo lolote lile ambayo yeye haliwezi. Yaani hakuna kabisa.
Na watu wa Mungu tungeshikilia hata hilo andiko, ukasema hili nalimeza. Yaani tungeishi maisha fulani, yani yale yasiyo na changamoto. Zipo zinakuja, lakini wewe kama unateleza tu. Watu wa mjini wanasema kama umelala
kabisa. Mungu atusaidie tuweke imani yetu, tujue kabisa kumbe Mungu ni kila kitu, kwamba mkono huu ni wa kwangu, lakini Mungu ndo ni mkono wake Mungu, kwa sababu mimi ni chombo kiteule cha nani? Cha Mungu.
Kwa hiyo leo Irene, tunataka tusimame na kitu kinachosema yasiyowezekana yawezekane. Hebu rudia.
Yasiyowezekana kwa Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Iko kwenye andiko gani ile?
Kwenye andiko kwanza acha. Mimi naomba urudie tena.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Sasa sema kama nilivyosema mimi. Yaani somo letu la leo, yasiyowezekana yafanye nini? Yawezekane.
Yawezekane.
Hebu rudia tena.
Okay, nilikuwa sijakuelewa hapo kwenye andiko lako. Yasiyowezekana Yawezekane.
yawezekane.
Kwangu, kwako, kwa mtazamaji.
Chochote alichonacho, hata kama yuko kitandani hoi, ameona kwamba haiwezekani, sisi leo tunamwambia
inawezekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Irene,
Ndio.
Turudi kwa Mariam alivyopewa taarifa za, hebu soma Luka 1:36. Maandiko ni marefu, ngoja tufupishe. Luka 1:36 isome, au kwa faida ya mtazamaji apate kitu, soma anzia 26. Luka 1 anzia 26.
Luka 1
Nitakuomba usome haraka haraka sababu somo letu ni refu, tusipunje.
Mstari mmoja tu lakini.
Nenda 26, nitakwambia stop.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, njia jina lake Nazareti. Mpaka wapi?
Nenda, endelea, nitakwambia stop.
Mstari wa 27 na Mungu nasema kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari na Daudi,
wa mbari ya Daudi.
Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mariam anafadhaika baada ya kuambiwa habari ambayo akijitazama asema inawezekanaje?
Inawezekanaje?
Tuko pamoja Inawezekanaje hiki kitu ninachoambiwa?
kabisa.
Na inawezekana kuna mtu leo yuko mahali alipo anasema linawezekanaje mimi hata nikatoka gerezani? Kumbe lisilowezekana kwako wewe, kwa Mungu Inawezekana.
inawezekana.
Hebu tembea tena, tembea tena hapo.
Niendelee
Tembea tena hapo.
kwenye mstari wa 20 na ngapi? Wa 30.
Ya.
Mstari wa 30 Mungu anasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaendelea kuambiwa usiogope. Haya maneno yamwendee yule aliyechoka, aliyekata tamaa, kwamba mimi niko kitandani hapa, nina mwezi wa 3, huu mguu hauungi, hiki kifua hakiponi, hiki kichwa sijui kimefanyaje. Anaona kwamba haiwezekani, lakini leo yanaenda kufanya nini?
Yanaenda kuwezekana.
Kuwezekana. Kwa sababu gani?
Kwa jina la Yesu.
Tunaye Mungu mwenye nguvu.
Mwingine anaumwa miguu, anaumwa kifua, yani kila mtu ana changamoto
Changamoto za namna tofauti, lakini leo yasiyowezekana yanaenda kuwezekana.
Yanaenda kuwezekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, tuone imetosha kulia na kuumia, tumtazame Yesu. Watu tumelia sana, tumeumia sana.
Kabisa.
Na kwa nini tunalia sana? Kama vile Yesu tumemweka pembeni. Sasa mimi natamani leo Yesu tumweke mbele.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Namuhitaji sana Bwana kwamba yasiyowezekana yawezekane. Irene, leo tumebebelea matatizo. Ndio maana hata Yesu kuna eneo anatuambia njooni kwangu.
Na kila mtu ana tatizo lake.
Yeah. Na tumeyapa nafasi.
Haya tusemeje, hayalingani.
Hayalingani. La kwako zito, la kwangu jepesi, la yule hivi, la yule vile.
Kabisa.
Lakini yote haya hatuna haja.
Lakini ajue kila jaribu lina mlango wa kutokea.
Of course, yeah.
Na mlango wa kutokea ni Yesu pekee ambaye umsimamisha Yesu, mwambie sasa litoke.
Sasa tumemweka hapa, mimi ndio maana nasema Yesu tumtoe huku, huku pembeni huku, tumweke mbele kama ambavyo naiona hii glass au kama ambavyo nakuona wewe, nimuone Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hilo naomba Irene mtazamaji atambue.
Kabisa.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo, Irene.
Kabisa.
Kama anasema hakuna lisilowezekana kwake, why sisi tusielewe na kuamini? Leo tumechoka, tumekata tamaa kwa sababu tumetengeneza mazingira fulani ya kwetu kwetu, ya kisisisisi, ya wenyewe wenyewe, ambayo sasa yanatufanya tusivuke.
Cha kwanza nitakuwa kuamini.
Na shetani anafurahi sana kutuona watu wa Mungu tuna namna ya kuchoka na kukata tamaa na kutoona kwamba Mungu anaweza kila kitu. Yaani
Alafu cha kwanza shetani anakukatisha tamaa.
Puuzi sana.
Yaani sauti, unasikia sauti ndio kwani hapo. Yaani Sauti ya kukatisha tamaa, sauti ya kukatisha tamaa.
Unawezaje wewe?
Kwani wewe watu wanaweza utapona? Aliumwa fulani hakupona, wewe utapona.
Akafa wewe.
Ulifanyaje si
Tena yule alikuwa na hela, yaani wewe unatoboaje sasa wakati huna hata mia? Shetani mpuuzi sana, sio wa kumsikiliza wala kumfuata.
Kwa hiyo tusikate hizo roho za tukatisha tamaa.
Yeah. Yaani hapa ni kusimama na yasiyowezekana yawezekane. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Irene,
Ndiyo.
nikuulize, ni jambo gani, naanza na wewe, ni jambo gani ambalo wewe kwako limekupa tabu mpaka ukaona haliwezekani? Natoka kwako naenda kwa mtazamaji. Ni jambo gani, ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Chumba cha Siri, ambalo kwako wewe limekuwa mtihani na umeona haliwezekani? Ni jambo gani? Natamani utakapopata nafasi ya kutupia chochote aseme.
Ni kabisa. Mimi nasema hakuna jambo gumu ambalo Yesu wangu haliwezi.
Haleluya.
Kwa sababu yote Mungu anayajua.
Haleluya.
Kama alivyoniumba, alivyonifinyaga. Na katika Yeremia ukisoma akasema nilikujua kabla hujatoka tumboni.
Yaani
akasema hivi, nimekutakasa kabla hujatoka
tumboni mwa mama yako.
Kwa maana hiyo sasa, kama Mungu alikutakasa ukatoka duniani, anajua kabisa.
Yani, ABCD zako zote.
Kabisa. Lakini katika dunia hii bado kuna shetani yupo naye anakusonga songa, anataka kukufunga funga, kukufungia kwenye giza, kukuchafua, kukufanya nini. Sasa ndio maana Mungu anatusisitiza tuishi katika neno lake. Kama kipindi kiliyopita tulisema tuishi katika neno.
La Mungu.
Ukiishi katika neno, Mungu anazungumza na wewe kwenye neno. Chochote ambacho kinataka kuja kubisha hodi kwenye maisha yako, Mungu anakuambia. Ndio maana mtu anaweza kaota ndoto leo, anakuja kuona matokeo yake mwakani ama baada ya miaka miwili. Kwa sababu gani? Mungu amemwambia kuna jambo linatengenezwa, 1 2 3, vunja, huvunji. Unasema ndoto hizi bwana, ndoto hizi bwana.
Nilichoka, nililala.
Unakwambia Niliota kwamba naachika. Kweli mbona niliotaga kama miaka 2 iliyopita, kweli nimeachika. Mungu alikuandaa, angalia kuna kitu ambacho Kwa hiyo hakuna jambo lolote kwake yeye ambalo ni gumu, Yani yote yanawezekana.
ujue kitu gani kinaendelea. linakuja kama ajali.
Kwa sababu yani maisha yangu mimi nimempa yeye.
Yaani chochote unachokifanya kiwe kizuri, kiwe cha furaha, kiwe cha huzuni, mwambie ajue kwamba huyu kuna moja mbili tatu. Ninaamini kabisa kuna kitu kinafanyika.
Sasa mimi ninachotamani hapa mtazamaji atuelewe au amwelewe Mungu. Leo badala ya kumwambia Mungu, tumeambizana sana wanadamu. Na wewe mwanadamu unayemwambia hana majibu ya maswali yako, si ndio?
Ndio.
Natamani hebu mwambie huyu mtazamaji, anatakiwa amwambie nani hizo changamoto zake?
Anatakiwa amwambie Mungu alo hai. Mtazamaji anatakiwa useme na Mungu wako alo hai. Saa zingine unaweza kujikuta kwamba yani anaweza kujiuliza anasemaje?
Irene, naomba nikuulize, somo linakupiga sana, mbona sauti yako leo ndogo?
Somo lako leo nayo linaligusa rahisi la moto kwa sababu tumegusa watu wengi hapa.
La moto.
Kuna yule ambao unamtia moyo lakini yupo kwenye vyuma, mguu umevunjika, ametundikwa mahali ili mguu unyooke. Ni bidii unajiuliza madaktari, si ndio? Kuna yule ana sukari imeingia muda mrefu imefikia mahali sasa anajiona sasa ndio imenimaliza tayari. Kuna yule unakuta unaambiwa figo zote zimefeli. Kuna yule analea mtoto ni mlemavu, hajui yani huu ulemavu huu mpaka lini. Si umenielewa? Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba yani ili somo lina ukubwa fulani hivi kiasi kwamba unavyomwambia mtazamaji yasiyowezekana leo yanawezekana.
Nakuelewa vizuri. Lina upana, Yasiyowezekana yawezekane.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa yes, yani si umenielewa?
Tunaamsha uelewa, tunaamsha nguvu, tunaamsha imani.
Yeye anatamani aelewe kwa nini unamwambia vile.
Namwambia kwa sababu mimi nimekutana nayo. Nimekutana nayo, yasiyowezekana kwangu yamewezekana.
Ndio maana ukakileta kwa sababu yamewezekana.
Sasa sitamani yawezekane kwangu tu na yeye nifanye nini?
Alafu Na tuna ushuhuda mkubwa.
Nimwache. Haleluya.
Tuna ushuhuda mkubwa na mimi na huo ushuhuda mkubwa, yani mtazamaji ukitaka kutufuata njoo kwenye nini tunasema
Siku moja atutembelee.
Ndani ya chumba cha siri wenyewe kuelewe kwa nini tunafundisha somo gumu namna hii.
Nakutane na mambo mengi na makubwa. Haleluya.
Kwa hiyo tuna ushuhuda, Mungu hakika anatutendea kwa kiwango kikubwa vibaya mno. Kwa hiyo huyu ambao una mwingine yule amesema kwamba ameambiwa na TB.
Mwingine ana kansa.
Afu wanasema sio TB ya mifupa, sio TB ya nini?
Kwenye kansa anatoboaje?
Kuna vitu vingi unakuta mtu amebebeshwa magonjwa ambayo yani ukiyasikia kibinadamu anasema huyu anaishi yani hata miezi miwili akifikisha yani basi tu.
Unatetemeka. Ndo basi, hawezi. Mwaka unakatika mnaye.
Kumbe ni neema ya Mungu. Mungu anasikia na Mungu anajibu, Mungu anaponya. Kwa hiyo tuna ushuhuda mkubwa mno humu, yani chumba cha siri jamani, tuna ushuhuda mwingi mno sana.
Haleluya. Haleluya.
Kwa wale ambao mnatufuatilia na ambao umeshafika ndani ya chumba cha siri, ambaye Mungu amekuponya ndani ya chumba cha siri, naamini unaelewa kitu ambacho tunakizungumza mahali hapa.
Haleluya. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Kwa hiyo sasa, ulikuwa umeniuliza swali gani sijui hapo?
Nimekuuliza kitu gani?
Nishalijibu na hisi tayari.
Umelijibu lakini hujanijibu vizuri. Nataka unijibu vizuri. Yaani kitu gani kwako ambacho unataka kiwezekane, ambacho ulikuwa unakiona hakiwezekani lakini unataka kiwezekane? Umenijibu fulani ila nataka unijibu vizuri.
Nataka nijibu vizuri. Mimi nachoomba kiwezekane mtazamaji kupona.
Haleluya. Nipe tano. Nakupenda, una upendo, una upendo.
Amina,
Ungenijibu wewe kama wewe ungekuwa mbinafsi, lakini your soul una upendo.
Amina.
Haleluya. Irene.
Ndiyo.
Hapa tuna mambo 7 yanayoweza kufanya yasiyowezekana yawezekane.
Amina.
Mambo 7 yanayoweza kufanya yasiyowezekana yawezekane. Mtazamaji, twende pamoja ili haya mambo ukiyafanyia kazi, hapo kitandani unanyanyuka huo umaskini unaondoka.
kabisa, Nakumbuka mtu mmoja, unajua imani ukijitengeneza, imani haigaiwi, yani si haigawiwi, si nitumie Kiswahili gani? Yani ni wewe mwenyewe kuamua tu kushiba, yani wewe mwenyewe amua kumshikilia Yesu. Kwa sababu nakumbuka nilienda kwenye nyumba moja, unaijua, naomba nishikilie kama unavyoniambia shikilia, kwa sababu inaweza ukacheka, unaweza ukajishangaa. Tulienda, alikuwa watatu. Mtu alikuwa anaumwa, si ndio? Alikuwa kitandani. Kwa hiyo sasa katika huwa naomba naye kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu. Sasa siku hiyo tulipoenda kwenda kumtembelea, nikaenda na watumishi wenzangu kama watatu, kwa tulipofika wenyewe wakaanza kuongea. Mimi nimesimama tu kwenye kona, nimetulia kimya. Kwa hiyo yule mgonjwa hakugundua kama na mimi nimo pale. Kwa hiyo nilipoongea akasema kumbe fulani naye upo, akanyanyuka. Na kati alikuwa alikuwa hanyanyuki. Kwa hiyo akanyanyuka, unaona kabisa Nikasikia ndani yangu kabisa, hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu ambaye unajua kututumia, kwa sababu najua huyo mtu ananiombea, huyu mtu amenibeba asilimia 100 katika maombi.
Haleluya. Na leo kaja kwenye malango haya.
Kwa hiyo leo hii amenifikia hapa, yani amekuja hapa, yani kama yani ndio kama vile ni ehe, yani kama hii, yani ujio wake ndo nimeuchukua, ndo ushindi, yani kanyanyuka moja kwa moja.
Tayari amepona. Ni tayari alipona, ya. Ni tayari alipona.
Kwa hiyo nikasema hakika Mungu wetu ni Mungu mwenye kweli, isiowezekana kwa Mungu nafanya nini?
Ya.
Inawezekana.
Linawezekana.
Mungu ni roho, anaishi ndani ya watumishi wake. Mungu ni neno, ndio maana tunasoma neno. Kwa hiyo hakika tutafute uso wa Mungu, tuisikie sauti ya Mungu, tuibebe, tusome neno, tulimeze, lifanyie kazi ndani yetu.
Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Ila hivi hivi
Tutapigwa
utasubiri mwanadamu kuja kukutia moyo?
na haji. Leo kuna mtu anatia moyo.
Hakuna. Sasa mimi huwa naambiaga watu, chukua tu mfano mmoja ambayo nakuga ukogo wazi kabisa. Ugua ndani ya miezi 2 au miezi 3. Yaani ukimaliza mwezi mzima bado watu unatembea kwa wingi, mshukuru Mungu.
Ngoja nikwambie, Irene, na wewe unafukuaga mambo, hilo umelitoa wapi?
Lakini ukilazwa leo hii
Ah. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Hicho ulichosema naongezea hapo.
Nilikuwa sijamaliza lakini
Umesema wewe huko hapo ulipoishia tumeelewa.
nilishikilie kwa unavyosemaga.
Ulishikilia.
Sawa kabisa, karibu.
Hicho unachosema umenikumbusha mbali, bora niweke mezani nayo leo. Unasema ugua mwezi miezi 2.
Mwezi, miezi 2 mpaka 3.
Mimi kuna ndugu yangu alipata changamoto wakati anafunga ndoa. Amemaliza kufunga ndoa ndo wanaenda sasa kwenye sherehe, kwenye ukumbi reception. Askari wakaja kumkamata mwanaume.
Bwana harusi kakamatwa huyo.
Ehe, bwana harusi kukamatwa akapelekwa Keko.
Ah, maskini.
Kwa hiyo yani watu wako kule wanasubiri sasa maharusi ndo wameshafunga ndoa tayari wametoka, kwa hiyo wanasubiri kwenda ukumbini.
Sasa mimi ni kosa ambalo tuweze kuliongelea hadharani hapa. Kwa sababu yani bwana harusi kwa kweli umejiandaa ndo siku yako, alafu inakatwa Ndio shetani huyo jamani.
No, kuna uharibifu ndo usikie. Kwa hiyo likamtokea hilo, lilipomtokea sasa ndo kapelekwa Keko. Bibi harusi kabidi aende nyumbani kwa sababu tayari kashafunga ndoa, ni mke wake. Aende nyumbani. Watu sasa wakaanza kutawanyika na kurudi, yuko Keko. Sasa nimesema hili kwa sababu walikula sasa huko wakiwa wanasubiri, mbona wanachelewa, mbona wanachelewa, mbona wanachelewa, mbona wanachelewa, lakini huku chakula wengine wakatonywa, kuleni, kunyweni.
Na ubwabwa huo sasa hamna mtu wa kula tena watu wamekula.
Hayo tuyaache ya ukumbini. Ninachotaka kukwambia point yako ndo nayo, point yako ndo nayo dondoshea hapo.
Ila masikitiko sana, sasa.
Pale Keko watu walikuwa wanajaa, ni chupa za chai zaidi ya 20 wanampelekea, ni vitafunio, kila mwenye chupa ya chai ana package ya vitafunio.
Wanampelekea bwana harusi huyo sasa.
Kwa hiyo yani vinakuwa vingi kiasi kwamba hata wale wafungwa wengine wakawa wanafanya nini.
Wanakula.
Lakini alitokea askari mmoja akamwambia mdogo wangu, hiyo issue ilikuwa imempata mdogo wangu, akamwambia, akaambia, si unaona hawa watu wote waliojaa na machupa ya chai na nini na kila kitu. Akasema kuna siku utajikuta huko wewe na chupa yako moja ya chai, huoni hata mtu mmoja.
Huoni mtu akakukimbizia tena. Ndio tunasema sasa usisubiri kutiwa moyo na mwanadamu. Yaani uso wako, akili yako imwelekee Mungu.
Yes.
Sababu Mungu ndo kila kitu.
Yeah.
Ndio nakwambia, yani mtu unakuta na yani mnaenda anaumwa haya.
Mnafika mahali mnajikata wenye, unabaki wewe na mgonjwa wako.
Mnajikusanya. Hapo tena unaweza kukuta ikishafikia mwisho ndo na hatua mbaya zaidi. Wala hata watu waoni.
Kumbe pale mwanzo ambapo alikuwa anajiweza anaweza hata kuinuka, ndo watu.
Ndio walikuwa watu wanamkimbilia.
Kwa hiyo lazima
Tunakuwa nasema iwe kama funzo kwa sababu hichi kitu sidhani kama mimi nakijua peke yangu au wewe unakijua peke yangu. Yaani karibia kila mmoja anajua kabisa, kwa sababu kuugua au majaribu ya kuumwa sisi wanadamu tumekutana nayo.
Tumekutana nayo, tumeyapitia.
Kwa hiyo tukagundua kwamba mfano wa namna hiyo tu, tukagundua kwamba tusimtegemee mwanadamu. Hebu tumtegemee Mungu wetu aliye hai.
Atakuinulia watu hawatachoka. Kwa hiyo watakuja mwanzo wa kuumwa, katikati ya kuumwa, mpaka mwisho wa kuumwa, mpaka unatoboa unapona, bado watu wapo.
Hawatachoka.
Lakini ukimtegemea mwanadamu sasa, hivi Irene imekuwaje? Mbona sijamuona siku mbili hizi? Mbona sija, unaanza sasa manunguniko, una tena maombi ni vurugu tu ndani ya moyo. Irene, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya mambo 7. Jambo la kwanza ni ahadi.
Ndiyo. Ahadi.
Ahadi.
Ahadi ziko nyingi sasa hapo.
Nisomee Hesabu 23:19.
Hesabu.
Hesabu 23:19 uone Mungu anasema nini hapo. Kama hujaipata mimi niisome.
Sawa.
Uzuri nimefungua pakapatikana. Maandiko yanasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mkumbushe mtazamaji Hesabu ngapi?
Iwapo amesema hata
Unasema mara moja, waishazoea kwenye nani kurudiwa mara mbili, mtu analishika neno.
Hesabu 23:19. Hesabu 23:19.
19.
Neno linasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Umesikia hili andiko linavyotuambia?
Kabisa.
Mungu hajawahi kusema uongo. Kama amesema atakuponya, utapona. Sasa ondoa fikra mbili mbili. Simama kwake, mwangalie yeye. Bwana asifiwe.
Kabisa. Amen.
Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
Mungu ni mwaminifu.
Yes. Kwa hiyo hii ahadi ishikilie. Baba ulisema, mtihani uko hapo Irene, mtihani uko hapo, mtihani uko hapo.
Lakini tunamwamini.
Hebu soma Warumi 4:7.
Warumi 4.
Irene, hapa kuna mambo 7 ambayo yanaweza kufanya yasiyowezekana yawezekane.
Okay.
Mambo 7.
Amina.
Na haya mambo tukiamua kutembea nayo, kuyashika na kuyafanyia kazi, Irene, hilo ambalo mtu analiona liko gumu litakuwa jepesi na atatoboa.
Yasiyowezekana. Kabisa. Kiswahili chako cha kutoboa hicho si mchezo.
Lazima tutoboe. Lazima tutoboe.
Amina.
Jambo la kwanza Irene linasema
Cha kwanza hapo naweza kumjazilizia mtazamaji hapo ili aweze kutoka ama kuvuka hilo jaribu. Hebu aamini.
Haleluya.
Yaani aamini kabisa kwamba Mungu hapa anaweza na yupo.
yupo,
Lakini kama aliweza kunifinyanga mimi akaweza kunilinda nikakua mpaka hapa nilipo, kuna jambo gani ambalo haliwezi?
Eti mimi kuna time huwa nakaa najiangalia Irene. Naangalia
kama aliweza kufanya, kwa sababu huyu mtu anayekutana na ile jaribu sio kwamba Mungu hajamfanyia, kuna vingi ambavyo Mungu amemtendea.
amemfanyia.
Basi kama aangalie, kuna siku mimi mwenyewe ni kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa nafanya maombi, nikaonekana kama vile labda nalalamika au kuna jambo ambalo lilikuwa liko mbele yangu natamani Mungu alifanyia kazi au anivushe katika jambo.
Leo hilo
Kwa hiyo nikaletewa picha jambo ambalo lilikuwa lishapita, alikuwa ni gumu, au jaribu ambalo lilikuwa labda ni gumu.
Aliamua kukupiga.
Sauti kaniambia sikufanya.
Aliamua kukupiga.
Nikasema ha, yani nikasikia kuugua moyoni mwangu kwamba nimetenda dhambi kwa ajili ya kuomba maombi ya namna hiyo ya manunguniko.
Nisamee. Dhambi
Kwa hiyo nikaingia kwenye toba kutubu, Mungu nisamehe. Na nikaamini kumbe analijua. Yaani nikasikia yani kabisa limeshaisha.
Hakuna asichojua. Hakuna asichojua Mungu kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Sisi tu wenyewe tunajitenga mbali naye.
Kwa hiyo yani urudi hata angalia kile ambacho Mungu alikutendea ambacho
Hata uhai ulionao mpaka leo, we ni nani? We ni nani?
Amina.
Kwa hiyo jambo la kwanza hili ni ahadi. Ahadi kwa lugha ya wenzetu wanasema promise. Hebu nisomee Hesabu 23:19. Hesabu 23:19 kama umeiona.
Hesabu.
Umeiona?
Hesabu 23:19.
19.
Neno la Mungu linazungumza hivi: Mungu si mtu aseme uongo. Ngoja nirudie. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo ni kweli ajute iwapo amesema hatalitenda.
Ndiyo.
Hatalitenda kama swali tumeulizwa hapo. Iwapo amenena hatalifikiriza.
Kwa hiyo Mungu,
Maneno magumu kidogo.
Kwa hiyo Mungu wa Irene hajawahi kujipinga. Akisema nitakuponya, atakuponya.
Kabisa.
Akisema nitakutoa hapo ulipo, atakutoa. Lakini sasa sisi tuna mawazo mawili mawili. Hivi huyu Mungu kweli anaweza kufanya? Sasa Mungu toka lini akawa muongo? Ina maana umemfanya Mungu mwanadamu. Tutoke huko.
Mimi narudi tena pale kutokana na matendo au na hatua ambazo tunazichukua. Mtu anavyoumwa mkono au anavyoumwa mguu, hapo anaumwa, yani chochote kile ambacho anakutana nacho, changamoto yote labda pengine ugonjwa au sio ugonjwa, si ndio? Anavyochukua hatua kwenda kwa mganga wa kienyeji, ina maana amemdharau Mungu wake. Ameona kwamba hawezi, kwa sababu tunaona mtu yuko radhi achafuliwe mwili wake mwenyewe Ukimwangalia yani, afu mbaya zaidi ni kama vile ni alama ya kuzimu, sijui mtu akipigwa chali hazipotei zile, zinakuharibia sura, zinaharibia ngozi.
Hazipotei. Chale ni ya milele. Chale ni ya milele.
Kwa maana hiyo Mungu huyu umemwona hawezi, lakini huyu unayemkimbilia ni nani?
Chale ni ya milele.
Si mwanadamu?
Yeah. Alafu ameumbwa na Mungu.
Lakini ni mwanadamu ameumbwa na nani?
Mimi ndo hapo wanachokaga.
Yaani ukiwaza tu pale, kwa hiyo yeye anaweza kawa na nguvu kuliko yule aliyomuumba.
Sio rahisi, sio rahisi.
Ni kitu ambacho kiwezekana.
Yeah.
Ndio maana amerudi akasema hivi katika Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa mtu yule
Amtegemeaye mwanadamu.
kwa sababu anajua yani tunafanya yani ndio nini sasa unaniacha mimi namkimbilia yule.
Hivi Irene, tusiende huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu soma Warumi 4
Ndio.
anzia 7.
Warumi 4.
Anzia 7.
Nianzie 7. Na Mungu anasema heri waliosamehewa makosa yao.
Tuishie hapo. Nilitaka uende mpaka 11 lakini
Mimi nahisi na swali kwenye neno hapa. Heri waliosamehewa
makosa yao.
Hivyo utajuaje kama umesamehewa?
Mungu akikusamehe, yani unapokuwa hujasamehewa kuna namna unajisikia.
Mwingine ametenda dhambi kubwa kiasi kwamba kila kiomba anaona bado anajihukumu ndani yake.
Neno la Mungu liko wazi, anasema tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe wala hatazikumbuka tena.
Utasikia ndani
Kwa hiyo ukishaungama, unachotakiwa kujua kwamba yeye anasamehe na hawezi kukumbuka tena. Tatizo sisi huwa tunajitengenezea mazingira ya kujihukumu.
Ndio shida iko hapo.
Ndio shida iko hapo. Lakini maandiko yako wazi.
Na kwamba ukishasamehewa ndio unasikia ndani ya moyo wako utasikia amani.
Na shida hatuko kwenye
Yaani kama vile umekunywa maji, ulikuwa na kiu ukanywa maji ukasikia
yameburudisha moyo.
Ulikuwa na njaa ukala chakula kasikia
kikakushibisha, kikakushibisha.
Ndio tupate neema kujua kwamba Mungu akitusamehe ndani yako unajisikia.
Yeah. Kuna namna sio rahisi na utasikia mzi.
Utakumbuka tena ile kosa wala utasikia unahukumiwa ndani yako.
Alafu Irene, unajua ukiwa na jambo kunakuwa kama vile kuna uzito umeubeba ndani ya eneo hili. Lakini kuna time unajikuta yani kama vile ule uzito mbona siusikii tena. Ina maana Mungu tayari kaingilia kati, kashaondoa kile ambacho kilikuwa kimefanya nini, kimekuwekea ukuta na hizo changamoto.
Haya.
Kwa hiyo heri waliosamehewa dhambi. Umesema utajuaje kama umesamehewa? Nafikiri tumejibu Makosa yao.
Heri waliosamehewa makosa yao. Na nasema na waliostirika dhambi zao. Mstari wa 8 anasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Mstari wa 9, basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Swali.
Kwa hiyo uheri ni kwa wote ambao tumesamehewa makosa yetu, ambao kwa hiyo hapa Mungu
Dhambi. Mtazamaji anaweza kaelewi kutahiriwa na sio kutahiriwa. Sio, hii ni habari ya kiroho
kufanywa upya. Kutahiriwa ni kufanywa upya.
kwa sababu anaweza kafikiri kwamba sije akachukua safari yule ambaye
Ni kufanywa upya. Kutahiriwa ni kufanywa upya, kuondolewa kwenye
Amina. Sawa.
Kwa hiyo Irene, Mungu ana uwezo. Hebu tafuta Isaya 5. Mungu ana uwezo wa kutenda alivyotuahidi. Hanyamazi katika ahadi zake. Mungu ahadi zake anazitimiza. Sisi tu ndo tuko nje. Na ninachoomba leo, ili yasiyowezekana yawezekane, turudi kwenye hivi vitu 7 vitatuvusha Irene, vitatuvusha. Nisome Isaya.
Isaya sura ya 5
Soma 11.
11. Neno la Mungu linazungumza hivi katika Isaya 5 mstari wa 11, anasema ole wao wa mkaao asubuhi, wa mkaao, Kiswahili kigumu, yani wanayeamka asubuhi. Naomba nimalizie hivyo. Ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
Hapo hapo. Ole wao waamkao.
Sasa kuna wale ambao wanasema naenda kuonja kwanza.
Sasa tunataka huyu mtu atembe, asikie ahadi za Mungu zinasemaje. Sasa hapa Umepewa ole, wewe ambaye unachochola kwenye njia ambazo si nzuri.
Kabisa. Ole wao.
Hapa umepewa ole, ina maana utoke huko ukae kwenye heri waliosamehewa, ukae kwenye Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
Toke kifungo cha huo mvinyo.
Ina maana kama amesema nitakutendea haya, Atayatenda.
Kuna mtu mmoja jirani na huko kwetu alikuwa ana ile kudamka mapema, yani anawaza kwamba fulani leo amepika, fulani leo ana pombe, anasema hivi, anawahi ile ikiwa bado tamtamu ijawa kali.
Ndoole inamuhusu,
Sasa ameambiwa na maandiko nini?
haijachakachuliwa, ole wake.
Ole Aisee, yani neno la Mungu hakuna mahali ambapo limetuacha, yani kila mahali.
Limetugusa kila eneo.
See, Mungu atusaidie sana.
Mungu yuko tayari kutenda kwa kusimamia ahadi zake, hata kama akichelewa, lakini jua atatenda. Bwana asifiwe.
Kabisa. Amina.
Hicho kipande tumeelewa vizuri, hizo ahadi tumeelewa vizuri.
Kabisa.
Namba 2, maombi. Kwa maneno ya wenzetu wasema prayer. Hebu soma Yakobo 5:16 anzia. Yakobo 5.
Tazamaji, sio kama na kalamu napitwa na maandiko ya jamani, maandiko yamejaa kama yote.
Yakobo 5:16. Yakobo 5:16.
Yakobo 5:16. Yakobo mwenyewe nimempeleka wapi hapo? Ona kama
Nishampoteza. Umempata?
Subiri kidogo. Huyo hapa. Yakobo 5:16. Na Mungu linazungumza hivi. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Niendelee mstari wa 17.
Endelea.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18, akaomba tena, mbingu zikatoka mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Mstari wa 19, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu nimaliza 19?
No, nimesema mpaka 18.
Okay.
Sasa Irene, naomba na mimi nisome Luka 18:1-8, lakini naweza nikafupisha kwa sababu ya kukomboa wakati.
Sawa.
Maandiko yanasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi mdhalimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Irene, naomba siendi huko, sifiki huko mbali, lakini kuna kitu tumepata hapo. Umeelewa?
Kabisa.
Naomba soma Mathayo 17:20. Alafu tushushe maelezo tuendelee jambo la tatu. 17:20 Mathayo.
Mathayo 17:20. Na Mungu anasema hivi. Yesu akamwambia, akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini. Hebu ngoja nirudie, maana sijasoma vizuri. Na Mungu anasema hivi katika Mathayo 17:20, Mungu anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno Lisilowezekana kwenu.
17:20. lisilowezekana kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, maandiko hayo matatu umeyaelewa vizuri Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe ambavyo tuko, lakini aliomba mvua.
Kabisa. Ukiangalia yeye alikuwa hana uwezo kutengeneza mvua, hana uwezo kusema chochote, lakini alivaa imani.
Akaachilia mvua.
Yaani kaja imani akasema sina mamlaka, Mungu ametupa mamlaka. Kumbe nikiachilia mamlaka kinafanyika kile ambacho nataka kifanyike. Kwa hiyo akaachilia mamlaka ya kimbingu tuseme, si ndio? Mvua ikasimama. Akasema sasa ni wakati naitaka ije sasa. Akaachilia mamlaka yale yale ya nini? Ya kimbingu. Mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Mi naweza kuuliza swali katika eneo lile. Je, sisi watu wa leo au watumishi bado tuna imani ya namna imani hiyo ipo kwa ya huyo mtumishi?
Naweza nikasema hapana.
Yaani kwa sababu ilikuwa ni imani yani ni ya kipekee yake hapo, si ya, yani si ya kitoto.
Naweza nikasema hapana, au ipo kwa wachache. Kati ya watu 100 naweza nikwambia kuna mtu mmoja au wawili
kabisa, kwa sababu ukiangalia ni mvua ambayo yani sio nisemeje, ni kitu ambacho hakioni sahihi katika macho ya nyama hivi. Kwa sababu mvua ukitazama, hata ukitazama vipi, huoni kwamba imekaa mahali kwamba inasubiri mangapi ndio ishuke, huwezi kuiona, si ndio? Yani ni imani yake, ametumia mamlaka kwao ni kusimamisha, kwa sababu ni majira ya hii mvua. Kwa hiyo sijui itanyesha asubuhi, mchana, jioni, au itanyesha Jumatatu au Jumanne, lakini na ufunga.
Ina maana kwenye maombi Lazima usimamishe imani ili yasiyowezekana yawezekane.
Na akafunga. kabisa, Yawezekana.
Bwana
Kwa sababu ndo maana kuna kipindi kilipita ulikuwa upo, nikawa mimi peke yangu nasema, nilikuwa nimesema imani, nimeandika pale kwa kifupi kwa imani. Yani imani ni kitu cha msingi sana. Kwa sababu gani? Yani unaye mamlaka, yani katika ulimwengu huo wa roho, pia vita ya rohoni, pasipo imani huwezi kushinda.
Sio rahisi, na sio vita ya rohoni tu, eneo lolote. Ndio maana Mungu akatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza. Ina maana leo hatuna imani, hatumpendezi Mungu. Ndio maana Mungu amefika mahali yani anatuangalia tu, anasema sasa watoto wangu mimi nifanye nini juu yao? Imani tulishaiacha Irene. Imani haipo. Leo tunatembea kwenye uhalisia. Tunatembea, lakini tungerudi kwenye imani, Mungu anafanya Mungu anafanya.
kabisa.
Ndio maana hapa tunahimizwa, hilo andiko ulilosoma umetuambia habari ya imani. Kwa hiyo naongezea hapo, Yesu ndiye mwenye haki yote. Yule mwanamke aliendelea kugonga, kule kugonga kulimfanya huyu mtu akerwe Na Yesu aliyemtia msukumo, wewe nenda kagonge.
kabisa.
Anamsukuma tu kiaina, kagonge, kagonge. Baba akalipa kwa kero, akulipa kwa sababu ya kupenda, ni kero. Kwa hiyo leo mara ngapi tumemsumbua hata huyu Mungu? Ina maana Mungu akiona Beatrice nimeinuka, anaomba ombi lake lile lile.
Mungu atusaidie.
Akiona anaomba ombi lake lile lile, mwisho sasa chukua. Unaona? Yaani unaweza ukapewa kwa namna ambayo
Bidii lazima iwepo.
Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusikate tamaa. Utapoteza vingi ukikata tamaa. Usipungukiwe na imani. Unaona? Imani lazima iendelee kukua activated katika kila hatua za maisha yetu. Bwana asifiwe. Irene, haya maandiko tumeyaelewa vizuri. Ina maana hii ahadi tunaenda kwenye maombi, lazima yasiyowezekana yafanye nini?
Yawezekane.
Yawezekane. Jambo la tatu ni sifa, au kwa maneno ya wenzetu praise. Nisomee Matendo 16:25 hadi 26. Matendo ya Mitume 16:25. Nafikiri hapa kuna wale Paulo na Sila, si ndio? Hiyo Matendo
Tuyasikie. 16
25 hadi 26.
Neno Mungu linazungumza hivi, nasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Tuendelee.
Endelea kidogo.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Haleluya, ishia hapo.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo na Sila walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wanaomba na kumsifu.
Walikuwa wanaomba
na kusifu, kumsifu Mungu.
Kumbe kuna nguvu kubwa kwenye kusifu. Kuna nguvu kubwa kwenye maombi.
Kabisa. Ndio maana unaona katikati ya sifa, hata kama ulikuwa huna nguvu ya maombi, yani unajua kuna muda unaweza kujikuta huna nguvu ya maombi, unatamani kuomba lakini yani huna, yani umepungukiwa.
Irene, samahani.
Lakini unavyoingia kwenye sifa.
Irene, samahani.
Ndio.
Hili somo leo Mungu tusamehe, lakini Irene, naomba uniongezee sauti. Yaani hili somo limekukamata fulani kiasi kwamba yani
Hata nimekuongezea kwa kucheka.
Niongezee sauti. Irene, niongezee sauti.
Nasema hivi, ili somo la Yesu imekuwaje leo hapa? Na hisi yani limeanzia ndani, yani natamani yani watu wafundishike, yani waelewe uzito hili somo.
Amina, Amina.
Kwenye kusifu, nilikuwa nazungumzia kwenye kusifu. Yani nazungumzia pia katika hali ya maisha yetu ya kawaida. Unaweza kuwa kuna mahali umepungukiwa, unajiona sina nguvu ya maombi. Yani unavyoomba ndani yako huwa kuna kitu kama msukumo, yani kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho kinakusaidia kuomba, ambaye ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kuna mtu unaweza kujiona kama nimepungua vile.
Pungua.
Sasa unavyoingia hapo, unaenda kwenye sifa pale, unavyosifu pale, hakika kuna nguvu ya ajabu hii inakuja, ambaye ni nguvu yenyewe ya Roho Mtakatifu kusaidia kufanya nini? Kuomba. Ndio maana nakwambia mtu akiwa kwenye sifa anasikia bubujiko, anasikia kuomba. Mtu wa namna hiyo huwezi kumnyamazisha kwa sababu saa hiyo hayupo, anawasiliana na Yesu. Yani yuko na Mungu wake hilo hai saa hiyo. Kwa hiyo kwamba kuna nguvu kubwa katika kusifu. Kwa hiyo huyu ambao amepewa neema kusifu, sifu, imba, simama. Mnawahitaji hao ambao ni special kusimama kwenye madhabahu kuimba. Mnahitaji?
Praise team.
Umepewa nafasi hiyo, simama.
Ifanyie kazi.
Unavyosimama, unavyoomba, unavyoimba pale, yani yule unamvusha.
Mimi Irene, Mimi Irene, kuna kitu nilikutana nacho kwenye maisha yangu. Na kwanza niliogopa. Sababu nilikuwa sijawahi kukiona.
Upe pole. Sijui tuko ubani karibu.
Yaani nilialikwa kanisa moja. Sio nishawahi kuongea hichi kitu hapa, lakini ngoja nirudie. Nilialikwa kanisa moja. Hilo kanisa wale watu ni watu wa kawaida kabisa. Kawaida kabisa.
Wa kawaida sijajua unamaanisha kawaida vipi?
Unajua kuna kanisa kuna watu ambao wako hivi. Hivi hujawahi kukutana nao? Yaani kuna watu ambao
wamejiinua wenyewe ndio kila kitu.
Lakini wale watu walikuwa very humble. Watu wa kawaida, wanyenyekevu wa nini. Sasa nikasema ngoja, kwa sababu ni kanisa ambalo sijawahi kuingia, hebu niwahi. Kwa hiyo nikajikuta nimekutana na Bible study, nimepita, nimekutana na nini, yani vitu vyote. Kwa hiyo na sifa ilivyoanza niko pale pale. Natamani kuinuka, lakini kama vile rohoni kunaniambia tulia. Irene, watu wale walisifu hivi, unajua kusifu, yani naiona ile sifa, najaribu kukumbuka na sifa ya Paulo na Sila Walioiachilia mpaka
Kabisa. walikuwa moyoni kwao, hawakujali kwamba tuko gerezani, hawakujali kwamba wafungo wanatusikia au watatuonaje, hawakujali tunaonekana machizi, hawakujali yani wenyewe wako na Mungu wao, walijiachia.
Walijiachia.
Ndio maana wanaona nguvu ya Mungu
Ndio sifa niliyoiona kwenye hilo kanisa. Irene, nikiwa nimetulia niko uweponi, nilikiona kiti cha enzi kinashuka. Alalala, Irene, nilijikuta mimi mwenyewe kama vile yani sielewi nikoje, ni Sijui nikuelezeje.
Kama mtetemeko umepita.
Na sijawahi kuiona.
Sasa ngoja niongezee, Wanasema kamatia. Unasema Unaniambia nikamatika sana, wewe kamatia.
Nimekamatia.
Mara nyingi watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo inakutetemesha na kuna nguvu ya kipepo.
Yes.
Sasa yule yuko kwenye uwepo wake, anaomba na Mungu wake lo hai. Kuna wale ambao ndio wapo kwenye si wanaitwaje wale ambao wanafanya huduma kumsaidia yule ambaye
Ushers wale wahudumu wale ushers.
Unaenda kumharibia mtu uwepo wake.
Hicho kitu Watu wanacho.
Kipo. Yani nishashuhudia mtu yuko ndani yake, yani anazungumza na Mungu wake hai, nguvu ya Mungu imemjaa, anasikia kutetemeshwa ndani yake, yani anavyochokiongea pale, yani yeye ndo anajua na Mungu wake hai rohoni. Wewe huwezi kusikia anachokiongea kwa sababu ataongea kilugha ambayo hutakuwa ukisikia, hutakuwa ukielewe pia. Anakuja na
Ushers anakuchukua kama vile nao wale wa kuombea
unakuja kuzolewa pale kama ndo mwenye mapepo hapo, toka toka, vipi mwenzio anasema Mungu wako hai.
Ushers wale nao wanahitaji Mungu.
Kwa hiyo mimi naomba, umesema umehitaji jina gani?
Ushers.
Wawe watu wa rohoni.
Yeah. Watambue kwamba hapa kuna nguvu ya Mungu imeshuka. Sio pepo.
Wale huyu mtu ana Mungu anaomba, yani yuko ndo amezama hapo. Mungu anazungumza na kuhakikisha mpaka mwili hauna nguvu.
Yeah.
Kwa sababu kuna mwili unakuwa hauna nguvu.
Tena unaweza kufika mahali mpaka chini.
Kabisa. Sasa unaweza kujikuta wewe kama hujaelewa huyu mtu unaanza kumkatiza yeye anazungumza, Si mapepo.
kumbe tayari yuko connected.
Ni nguvu ya Mungu imeshuka.
Ni nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake. Leo si imekuwaje leo tumeingia. Leo si imekuwaje leo tumeingia mle.
Ndo hapa tunaambiwa sifa inashusha nguvu ya Mungu.
Kwa kweli.
Sifa inashusha.
Mungu atusaidie tu.
Kwa hiyo tunahitaji wana sifa katika hali tulizo nazo.
Waelewe.
Wana sifa, sifa inashusha nguvu ya Mungu na sifa inafanya yasiyowezekana yawezekane. Gereza lilishake, wafungwa wote out, hakuna aliyevunja wala aliyefanya. Ni nguvu ya Mungu, ni sifa.
Kwa hiyo hata huyu ambaye bado yuko kwenye kifungo katika hali ya magonjwa, katika hali ya uchumi, katika hali ya yani vinatoka vifungo vyote vinatoka.
Apate nafasi ya kupraise, ya kumsifu Mungu.
Ni gereza ambalo hakuna gereza gumu ambayo Mungu hawezi.
Huwezi kudumu humo,
Tena pale yani unakwambia ni nguvu tu, yani wasikie tu mtetemo, kulitetemeka mpaka msingi jengo la majengo
Zika shake nani zote, milango ikakaa wazi.
Jengo sikia gereza li
Askari alibaki haelewi nini cha kufanya. Irene, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuipata Zaburi 149 haraka?
Zaburi ya 149. Ipo hapa. Mstari wa ngapi?
Umeipata? Anzia mstari wa 6. Nitakwambia stop.
Na Mungu anasema sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Sifa ziwe Leo tuna sifa za Mungu kwenye vinywa vyetu au tumejaa laumu, tumejaa manunguniko, tumejaa chuki, tumejaa hila?
kuu za Mungu vinywani mwao. Yaani Unaweza kujikuta kutwa nzima wiki nzima hujamsifu Mungu aise.
Saa ngapi?
Umebeba vitu vingi.
Hivi mama fulani alichonifanyia hivi, mchungaji naye mimi hata sijamuelewa hivi, na wale wamama mimi ndo tumejaza hayo, hakuna hata sifa ya Mungu leo.
Unaenda kanisani yani kumsifu Mungu, yani unatafakari macho, alafu macho wanasema macho yana tabia, yana nini? Hayana pazia. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kutazama, kumtafakari. Wewe ni umeshamtafakari, yani ukitoka hapo umekusanya, hujakusanya sifa ya Mungu, yani umekusanya taarifa za watu.
Irene, umeenda wapi? Sifa kuu za Mungu na Rudia.
Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili
mikononi mwao. Ili kufanya
Ili kufanya kisasi juu ya mataifa adhabu juu ya Watu.
kisasi na kabila za watu. Ehe, wawafanyeje?
Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa Pingu za chuma.
wafalme wao pingu za chuma. 9. Kuwafanyia
Kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hivyo ndivyo heshima ya watauwa wake wote.
Haleluya.
Haleluya.
Irene, hebu naomba utulivu, nisomee vizuri hiyo 6 mpaka 9 kwa utulivu vizuri. Yaani hapa tuone kabisa hiki kitu kinatufanya yasiyowezekana yawezekane. Kwanza kabisa mimi naanza na 6, utasoma 7. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Hebu soma hiyo 7.
Ili kufanya kisasi juu ya mataifa na
Na adhabu
adhabu juu ya kabila za watu.
Irene, kuna kitu tumekielewa hapa. Ina maana ukishajaza sifa kuu za Mungu kwenye vinywa, kwenye moyo, kwenye nini, hizi changamoto zote hazina pakubaki, Pakukaa.
Kabisa.
Anasema wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Hebu soma 9.
Kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndiyo heshima na watauwa wake wote. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, tukiwa na hizi package, kuna changamoto itakayo kutupata tena?
Hakuna.
Sasa kwa nini tusiziishi? Kwa nini haya maandiko tusiyachukue tukayaweka ndani ya maisha yetu?
Tunachukua japo na unaweza kujikuta ni mdogo mdogo au sio 100% lakini angalau hata huyu ambaye hayupo kwenye 100%, labda yuko kwenye 50, kwenye 40, 60, 70 pale. Huyu ambaye yuko kwenye 0 kabisa, hujui ataanza lini. Hapo huyu ndio uko kwenye wakati mgumu.
Hivi muda wetu bado unaturuhusu au umeisha?
Na umeisha tu lakini
Sasa tuna jambo la 4. Tumalizie la 4, alafu la 5 na la 6 na la 7 tutakutana nayo kipindi kinachokuja, si ndio?
Sawa.
Okay. Malizia maelezo yako, samahani.
Mimi nimesema uliniuliza swali pale, nikawa najibu nikasema Umesema tuko tuna 100% wapi?
Yaani hapa nimesema sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mkononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema tukiwa na hizi sifa za Mungu katika vinywa vyetu, si ndio? Kuna changamoto yote itakayotuinukia?
Hakuna changamoto, na ikija ina mlango kutokea, lazima itoke
Na tukiwa nazo watafungwa hawa wafalme
kabisa. Sasa kwa kuna swali nimeniuliza pale nikasema hivi, yani tunaye hizi sifa tunazifanyia kazi?
Ndiyo.
Nikasema hivi, si kweli kama tunazifanyia kazi 100%. Kwa hiyo unaweza kujikuta heri yule ambaye ana 40%, 50, 60 mpaka 70, lakini huyu ambaye yuko kwenye sifuri ndio yuko katika wakati mgumu, sababu hajaanza chochote. Yaani kuna wale ambao wako kwenye asilimia hatujafika 100, lakini tumo, lakini kuna yule ana sifuri kabisa. Kwa hiyo yani Mungu atusaidie angalau hata tuwe kwenye hizi
2, 3, 4, 5, 10, 20, tutoke huko.
kuliko ukae kwenye sifuri. Mungu atusaidie katika eneo hili.
Bwana asifiwe.
Amina.
Irene, asante sana kwa kuendelea kuniongezea mambo makubwa hapa. Kuna jambo la nne, yasiyowezekana ili yawezekane. Kuna kitu kinaitwa uchanya au positive. Uchanya au positive. Nisomee Marko 11:24.
Marko
11:24. Tusikie hii uchanya.
Kwa neno la mwisho tuingie kwenye maombi. Marko 11:24. Neno Mungu linazungumza hivi, nasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Neno zuri sana hili. Mtazamaji atakuwa libebe.
Yoyote,
Unapoomba hakikisha kwamba unapokea. Inakuwa la kwako.
Kuyaona mambo kwa mtazamo chanya.
Hasa hili ambalo sasa hivi tupo kwenye kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ambao uko mbele yetu.
Yes. Mwezi wa 10.
Sasa uchaguzi ni tunajichagua sisi wanadamu, si ndio? Kuna yule ana kiu ya kutumika katika eneo lile. Alafu haamini kama nitakuwepo katika nini?
Hicho kinyang'anyiro.
Hicho kinyang'anyiro. Kama nitakuwepo nitasema. Mungu ametuambiaje katika maandiko?
Amini.
Amini litakuwa la kwako. Yaani amini huo uongozi utakuwa wa kwako. Yaani uongozi wapi unataka utumike katika eneo lile, omba. Sasa sisi tunakosea. Unakuta mtu aombi anataka muujiza. Anakimbia kimbia anaenda kufanya vitu ambavyo unaenda kuchafuliwa jina lako, unajifunika, unajifukia pasipo yeye mwenyewe kujua. Mungu ndo anajua na hiyo nafasi kila kitu anaelewa kabisa. Kila mtu amepewa karama yake au amepewa cha kufanya hapa duniani. Sasa wewe unasikia kutumika kwenye hizo ngazi, usikimbie kwa yule mwanadamu, kimbilia kwa nani? Kwa Mungu wako aliye hai. Na amekwambia kabisa, omba lolote kwa jina langu mimi, na mimi nitalifanya ili Baba fanya nini?
Atukuzwe.
Atukuzwe. Na amekwambia hapa katika mstari 23 anasema, amini nawaambia yeyote mtakayo yaombia. Ngoja kwanza. Ilikuwa 23?
Ni Marko 11:24.
Alikuwa 24. Ndio maana naona maneno yake anasema kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu.
yenu. Sasa tukishasali hatuamini. Imani tunaiacha kule, sisi tunasali tunamaliza. Sasa Mungu anataka tuamini ili tuyapokee. Haleluya. Yasiyowezekana ili yawezekane. Naomba niongezee Marko 9:17-23. Maandiko yanasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo umbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Yesu akasema, mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo Alimtia kifafa naye akaanguka chini. Huko tusiende sana. Yesu anahuzunika.
Bado tunarudi kwenye imani hapo, tuamini.
Kwa hiyo ili yasiyowezekana yawezekane, imani ipewe kipaumbele au nafasi.
nafasi kabisa
Bwana asifiwe.
Amen. Asante mtumishi kwa neno zuri ya siku ya leo. Mungu ni mwema. Naamini mtazamaji kuna kitu amekipata kizuri kabisa. Tuingie kwenye maombi kuomba kwa ajili ya kumwambia Mungu atusaidie katika swala la imani, kwa sababu tusema lisowezekana, sowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Kwa yule ambao unapitia changamoto ambao unaona kabisa kwamba sasa ndo basi tena Mungu hayupo, hawezi kusaidia, Mungu yupo. Itia jina la Yesu, ninaamini kabisa Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu anayekujua unapitia wapi. Kwa hiyo usikate tamaa, ingia kwenye maombi. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya somo ambayo Mungu umesema nasi leo, Mungu wa mbinguni, kupitia sisi umesema na watazamaji. Tunakushukuru Mungu kwa sababu najua kabisa kuna mahali umemvusha, kuna mahali imani yake imeongezeka, kuna mahali anaenda kuvuka katika lile jaribu lake. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka kwetu. Tunakushukuru wewe Mungu wa mbingu. Kuna mwingine anapitia changamoto katika eneo la ugonjwa, Yesu msaidie. Bwana Yesu, asante kwa sababu uko pamoja naye. Anza kumjaza imani katika nafsi yake, katika roho yake, katika akili yake. Mwambie kwamba wewe upo na unamponya. Bwana Yesu, achilie uponyaji juu ya huyu mgonjwa, achilie uponyaji kwa huyu ambaye Mungu anapitia wakati mgumu. Yesu Kristo, naenda kamtoe kwenye huo wakati mgumu. Kuna mwingine amekata tamaa, ondoa hiyo roho kukata tamaa, ondoa hizo sauti za kipepo ambazo zinamuongelesha ndani yake, ambazo zinamfanya akate tamaa. Tunakataa hizo roho zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru wewe Mungu wa mbingu kwa sababu hakika uko mahali hapa. Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu siku zote katikati ya maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa haki, unajua, unatujua vizuri kabisa. Kuna huyu anapita wakati mgumu kwa ajili ya mtoto wake, msaidie Yesu Kristo aweze kutoka katika hicho kifungo. Msaidie huyu atoke kwenye kifungo cha magonjwa, atoke kwenye kifungo cha madeni, atoke kwenye kifungo Yesu Kristo ambao unajua kabisa wakati huu yuko kwenye kifungo gani. Mwingine kifungo cha ndoa, Mungu msaidie kwa sababu wewe ni Mungu wa haki, unatujua, unatuona sirini. Mwingine hajaweza kushirikisha popote, anaugua ndani ya moyo wake. Bwana Yesu msaidie atoke katika yale maumivu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa kila kusudi baya, tunakataa nguvu za giza, tunakataa mashambulizi, tunakataa vita, tunakataa visasi, tunakataa kila roho za uharibifu ambazo zinatufuatilia katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tujaze imani tena kwa upya, Yesu wa mbingu, tuweze kusimama vizuri Mungu, tuweze kutafuta uso wako, tuweze kusoma neno, tuweze kusikia, tufungue masikio ya rohoni tusikie sauti yako, tufungue macho tuone, tupe ufahamu tuweze kuelewa pia Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunakushukuru Yesu kwa sababu uko mahali hapa. Ninaamini unasema na mtazamaji, ninaamini Mungu unazungumza naye, ninaamini Mungu wa rehema, hiyo changamoto ulionayo Mungu unamvusha, hataweza kukaa tena katika ile changamoto. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba tukiamini, amen. Amina, barikiwa sana sana. Amina, Mungu ni mwema. Asante mtumishi wa Mungu ulioko nyuma ya kamera, Mungu akubariki sana. Mwage mtazamaji. Nimwage mimi. Mtazamaji, Mungu akubariki mpaka nataka kukosea hata jina. Tunawapenda sana. Asante kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia Chumba cha Siri kila itwapo leo. Mungu akubariki mno sana. Nikukaribisha ndani ya Chumba cha Siri, kuna zawadi yako nzuri. Wewe ambao unajua hukosagi kipindi, nipigie unidai hiyo zawadi. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kusapoti huduma. Mungu akubariki mno. Amina.